Naam, tukisonga mbele katika mkutano wa kwanza wa wabunge wa bunge la kitaifa chini ya mrengo wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto leo ametaja baadhi ya matarajio yake kutoka kwa wajumbe hao ili kufanikisha ahadi alizowapa Wakenya. Aidha, mkutano huo pia ulitoa pendekezo la wanachama wa kamati mbalimbali za bunge pamoja na usimamizi wa kamati hizo. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Katika ikulu ya Nairobi, rais na naibu wake walikutana na wajumbe wa bunge la kitaifa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza.
Thank you.
Rais Ruto akirejelea baadhi ya mipango yake na ajenda aliyonayo kwa taifa na kueleza jinsi anavyotarajia bunge kumpiga jeki katika kufanikisha hasa utoaji wa makazi bora kwa raia, afya bora kwa wote pamoja na uzalishaji. Baadhi ya mambo aliyoirejelea rais ni haja ya kuizingatia upya msingi wa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF ili kuwezesha kila aliyeajiriwa kuwekeza 6% ya kipato chake badala ya shilingi 200 zinazokatwa kwa sasa. Rais akiweka wazi kuwa ameshakutana na washikadau waliokuwa na tashwishi na pendekezo hilo na kuwa wengi tayari wameliunga mkono. Vilevile rais alirejelea kuzinduliwa kwa hazina ya Hasla anayonuia kuanzisha mwezi Disemba. Kuhusu gharama ya maisha na bei ya vyakula, rais ametaja mipango ya kuboresha uzalishaji ikiwemo ujenzi wa mabwawa ya maji na usambazaji zaidi wa mbolea nafuu. Amelitaka bunge kutolegeza kamba katika kuchangia miswada muhimu. Aidha, amewataka wabunge kutathmini miswada kama ile ya kuongeza mgao wa fedha kwa kaunti na uanishaji ushuru. Mkutano huo wa rais pia ulitoa mapendekezo ya wanachama na uongozi wa kamati mbalimbali bungeni. Kwenye mapendekezo ambayo tayari yamewasilishwa bungeni, Gabriel Tongoyo wa Narok Magharibi ni mwenyekiti wa kamati ya utawala na John Kanyuithia akisimamia kamati ya kilimo. Wabunge Kangogo Bowen na Nelson Koech wa Marakwet Mashariki na Belgut mtawalia wamependekezwa kusimamia kamati za uchumi wa samawi na ulinzi mtawalia. Naye mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amependekezwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, huku Kuria Kimani wa Molo akipendekezewa kamati ya fedha. Robert Pukose atasimamia kamati ya afya, huku Gitonga Murugara akiwa mwenyekiti wa kamati ya haki na masuala ya sheria. John Kiarie wa Dagoretti Kusini atasimamia kamati ya habari na mawasiliano. Wenye viti wengine waliopendekezwa ni Joash Nyamache wa ardhi, James Gakuya wa biashara na viwanda, George Kariuki wa uchukuzi, Johana Ng'eno wa makazi na mipango ya jiji, ilhali kamati mpya ya deni la kitaifa itasimamiwa na Joseph Makilap. Aidha, bunge hilo litakuwa na kamati mpya zinazotarajiwa kuendana na ajenda ya Rais Ruto. Kamati hizo ni pamoja na ile ya fedha zilizogatuliwa, masuala ya ughaibuni, rufaa ya umma katika bunge na kamati ya hazina ya maeneo bunge miongoni mwa kamati zingine. Ibrahim Karanja, NT.